Na Niffer pamoja na Ali. Jamani, Niffer na Ali mmeona walivyokuwa na trend, wanakomentiana Instagram. Hey. Moyoni tu baada ya kuona wanakomentiana nikasema hawa wataenda kudate. Mdogo wangu Niffer kitamramba. Yaani kitamramba. Mmeona kwanza katoa dukuduku lake. Dukuduku langu ni wanaume hawa ambao wahudumiwa wanawake. Jamani, katika wanaume ambao ni mabaili, Ali Kamwe mwekeni namba 1. Yaani akiombwa hela anakimbia. Kwa hiyo kama lile jambo alikuwa analilengesha kwa Ali Kamwe. Mimi nilisema nyewe mnaanza mapenzi vizuri masiara masiara, alafu tutakuja sisi mtaachana, tutachambua, mtaanza kutuchukia. Penzi halijamaliza masaa 24. Yaani wameonekana tu wameshikana mkono mara moja. Hapo hapo kesho yake inatangazwa. Tangazo tangazo. Hili penzi napenda kutangaza kwamba limevunjika. Jamani. Yaani penzi halina masaa 24. Yaani ndio wamekutana sasa, wamesema ngoja hata tushikane mkono tufanye show off. Baada hapo limeisha kabisa. Mimi nikakaa nikajifikirisha, nikasema mimi kwa umbea kwenye kujiongeza, hebu nijiongeze kidogo. Hawa hapa sio kwamba Ali Kamwe na mwanamke mwingine ameshaliamsha huko, ameonekana yuko karibu na Niffer, wameshatibuana, ndo anakuja kujifanya wanakanusha kwamba sio wapenzi. Au jamani, kwani Niffer naye apunguze miemko. Asante Enju. Umeshamaliza. Ushamaliza. Sasa kwenye penzi ambalo niliona halina maisha ni hili hapa. Hatukutaka tu kuongea, tuseme ngoja tuangalie mwisho wao ni wapi. Lakini penzi lilikuwa lina maisha kwa sababu kumpenda Niffer, Niffer hahitaji mwanaume ambaye ataonewa huruma. Yaani Ali Kamwe alikuwa anajiingiza kwenye kina kirefu. Wewe ndo kama mwenyewe alisema pale. Wewe unampenda mwanamke ananunua gari la milioni 140 cash. Jamani, sio kidogo kidogo, kalipia cash gari la milioni 40. Wewe utampa nini? Wewe utampa nini? Kwa hiyo nilijua kabisa hii penzi halina future, halina mwelekeo. Yeah, Niffer naye amekuwa addicted sasa na kutrend. Mbona account yake akiposti vitu vyake vinaenda tu bila hata kuingiza trending ya wanaume. Lakini mimi sitaki kumlaumu Niffer kwenye kutafuta mtu wa kumpenda. Jamani, dada yetu naye yule anazeeka, anahitaji apate mwanaume. Kwa hiyo yuko katika kutafuta yupi ataweza kuwa naye. Kwa hiyo tusimlaumu sana. Ni wakati wake wa kutafuta mwanaume. Mimi mwenyewe natamani Niffer awe na best couple, nishambikie. Gari kasema ni milioni 700. Wewe nawe bwana we chodo. Hapa tuko watu wazima chodo. Chodo tuko watu wazima hapa. Kwa kila mtu akisema tu wewe unakubali. Wewe unajua gari la milioni 700 wewe. Kwa hiyo gari lile halizidi milioni 50. Tanzania hii kulinunua halizidi milioni 150. Ununue jipya makaratasi, ulitoe China mwenyewe, ulifanye nini kukuruka uwezavyo, alizidi milioni 150. Mwenetu. Tunachompongeza ni kwamba ni binti ambaye ni kweli anapambana. Yaani Niffer anapambana, vitu vyote anajiundia mwenyewe. Sasa mwanaume akija atanunua nini jamani? Niffer naye punguza spidi bwana. Wewe kila kitu unanunua mwenyewe, kila kitu ushamaliza. Sasa mwanaume anakuja kufanya nini? Kwa sababu wewe sasa hivi unatakiwa uwe kama queen, uishi, usubiri kufanyiwa. Sio eti mwanaume ambaye anatakiwa kumpenda Niffer, kwanza awe amekamilika, ana nyumba ya kuishi. Kama hana nyumba ya kuishi, awe anaishi Oysterbay, Masaki, Mbweni, Mikocheni, Mbezi kwa Zena. Huishi maeneo hayo my dear, Niffer umwafodi. Sio unaishi Mbezi kwa Zena sehemu za vichochoroni, a a. Yaani ni mjengo na ghorofa maana, kwa sababu mwenzako anaishi nyumba Masaki. Sasa Masaki kodi shingapi? Kwa hiyo unapotaka kwenda kumwanza mahusiano na Niffer, hakikisha umekamilika kila sekta my dear. Usiende pale afu ukaanza kutulalamikia, oh bwana mwanamke hajatulia. A a. Unatakiwa uende una akili zako timamu. Yes, kamjenga sikajenga ile nyumba ya mama yake. Yeye amepanga. Sasa unaenda mwanamke ana frame kubwa tu, kana duka Sinza. Anakaa Masaki, ana gari tatu. Niffer nayo punguza spidi. Ana miaka 26 sijui 27. Punguza spidi. Unataka kweli mwanaume akuoa, punguza spidi. Kwa sababu hakuna, anataka tu mastaa ili ya trendi. Hakuna. Lakini ile ni moja ya kuwa shabiki. Mimi kuwa na ukaribu na Ali Kamwe is not an issue, lakini wangeelekea kwenye mapenzi nilisema tu kabisa hili penzi alitoboi.
Kwa sababu kuna mmoja atakuwa kiredio hapa, atakuwa anaonewa huruma. Favor anasema 26 big no. Hata kama ana miaka 20 30, lakini kwa umri wake kuwa ameachieve vitu vyote hivyo, ndugu yangu, mwanaume anatakiwa aje ana akili timamu. Sasa mwanaume mwenye akili timamu ambaye anaweza kumuoa tayari ana maisha yake. Yaani ni wachache sana. Unakuta mwanamke ana kampuni fulani ana nini, tayari unakuta ana mwanamke nyuma. So ili kumpata mwanamume ambaye amekamilika, labda ameanza kampuni yake nafanya vizuri, hana mke wa kuoa. Na hawawagi mtu ambaye tayari ameshajua ana focus na biashara zake, ana focus na kampuni yake. Hawawagi tu watu wa kutania ukubwani. Wanaangalia mapenzi yao, ma first love huko yana
Mimi mwenyewe ninayo sasa. Uone mimi nina unga unga. Mpaka nianga na simu yenyewe nayo imezima. Yaani leo ndo nimeanza kusema niwaambie mnitumie, kumbe na nyie hamna. Simu yangu imekufa ile yenye hizo template. Kioo mpaka nibadilishe. Na jamani, stendi zipo Naima. Selfie stick stendi hizi hapa. Selfie stick kuna wale ambao hawajui kutumia, ukinunua na kuelekeza na namna ya kutumia. Anaitwa Rice nini anasema selfie stick stand hizi hapa ni 8,000 tu. Keri nice. Uko na mimba ya Harmonize, kumekucha Baraka. Kwa nini Keri unalipa? Lipa tumia tu kawaida mpenzi. Lipa nayo, lakini hiyo simu yenye akaunti ya lipa imekufa kioo, ni mpaka niende nikabadilishiwe sasa, ihamie kwenye simu nyingine. Hamo na Kajala wamerudiana, lakini sio wamerudiana ile ya serious bado. Yani Kajala mwenyewe hajawahi kutoka, wamesameana kwa simu, hakuna alionana na mwenzie. Kajala ni kwamba yani anaogopa, anahisi kama anapotezewa muda, ndio maana unaona wanajadili kwenye A list, wanashauriana. Unauzaje hii selfie stick? Ni shilingi 8,000. Drama Pop, yes, tunauza drama. Tuuzeni basi tuongee. Hamtaki tuongee mambo ya Jineke Wahala wa Nigeria. Wa Nigeria nakwambia wamejazana kwenye peji ya Maimartha. Maimartha mimi namkubali bwana, ogopi dudu wala mende. Jamani, kuwa na mtu tena, kuwa na mtu nyuma yako nyie raha. Raha sana. Mtesi ALI KAMWE na Niffer Gafa. Mkitaka tuongelee pia hilo sawa. Koa mambo. ALI KAMWE na Niffer tutaliongelea pia. Free Jux. Yaani wa Nigeria toka Jux ameenda kwao hawajawahi kukaa kwa amani. Kila siku majanga mapya. Likiisha hili tumemsema Jux ali vizuri, anenepe, anakonda. Wamemlisha chakula photoshoot hizi za mwisho mwisho hapa za birthday ya mtoto, anaonekana kabisa amenawiri, anawaka hivi, amenenepa kidogo. Hatujakaa sawa, wamekuja na jambo lingine. Haya, hili ndo kubwa kabisa. Haya, anasema Tekla nionyeshe bidhaa nataka.